Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Naibu Meya, Mheshimiwa Mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Kigoma Ujiji, ndugu katibu wa wilaya CCM Kigoma Mjini, mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Kibarabara Clayton Revocatus Chipando, ndiye mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini. Nina furaha leo nimesimama kwa mara ya kwanza nikiwa mbunge kulihutubia baraza la madiwani. Hii ni kwa mara ya kwanza tangu maisha yangu. Kitu pekee ambacho nataka kusisitiza hapa, pamoja na mengi ambayo ameongea katibu wetu wa chama, lakini nataka niwasisitize madiwani. Baraza hili la 2025 kwenda 2030, na wahakikishieni litakuwa baraza tofauti na mabaraza yote yaliyopitwa tangu halmashauri hii imeundwa. Na litakuwa tofauti kwa sababu nje ya uwezo nilionao mimi mwenyewe kama mbunge wenu, lakini pia madiwani ambao Chama cha Mapinduzi kiliwapeleka na kimewapata ni madiwani bora na wana uwezo wa kunisikiliza na tukaenda wote kwa pamoja. Niwahakikishieni wananchi ambao mmehudhuria kikao hichi cha kwanza, hatutakuwa na utani kwenye swala la maendeleo ya mji wetu. Hatutakuwa na utani na diwani yoyote ambaye tutaona anaturudisha nyuma, tutamrudisha kwenu wananchi, na hilo tumeliongea hata kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Yoyote ambaye atashiriki kutukwamisha pale ambapo sisi tunataka kuleta maendeleo katika mji wetu, aidha awakwamishe madiwani wenzake au amkwamishe mstahiki meya au anikwamishe mimi mbunge, tutampeleka kwenye chama na tutamrudisha kwa wananchi, kuwaambia wananchi huyu ndiye ambaye anakwamisha 1, 2, 3, na wananchi watafanya maamuzi. Naomba niwahakikishieni tutampa kila support meya wa manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, na nitamconnect kwenye nguvu zangu zote ambazo nazitegemea huko pembeni nje ya mapato ya halmashauri, ili halmashauri iache kufikiria kuanzisha kodi mpya kwa wananchi na tutengeneze vyanzo vipya vya mapato. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kodi mpya zinatengenezwa, ushuru wa mara kwa mara, ni pale halmashauri inapokuwa haina mapato, sasa ina haha kutafuta pesa, ndio hiyo vinaanzishwa viushuru ushuru huko mtaani. Kazi yangu mimi kama mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini, na nawaomba waheshimiwa madiwani tuishi kwa pamoja. Kazi yetu iwe ni kupunguza baadhi ya tozo ambazo ziko kwa wananchi na sio kwenda kuongeza baadhi ya tozo. Huwezi kupunguza tozo kama hauna vyanzo vipya vya mapato. Tuna mkurugenzi mzuri sana, sungura sana huyu mkurugenzi, mtu wa kuweza kupita mipito anaijua. Tutashirikiana naye, atatushauri njia bora ya kufanya ili tusiwaumize wananchi. Tuanze, nataka niwaambieni kwa mfano ukumbi huu ambao tuko sasa hivi tumelipia 800,000 kama sikosei, 800,000, 800,000. Kama ungekuwa ni ukumbi wa halmashauri, tafsiri yake hiyo hela ingeingia kwenye halmashauri. Uongo kweli? Sasa kuna mtu unaweza ukamtoza hela ya ukumbi akalalamika kama anafanya harusi. Tena wanatoza kwenye makumbi mbalimbali. Kwa lazima tutafute vyanzo ambavyo mwananchi atasikia raha, kumbe amechangia halmashauri. Lazima tuwe na tekniki ambayo itasababisha tupate pesa huku mwananchi anachekelea. Sio kupeleka tozo ambazo mwananchi atalia, atatoa pesa huku analia. Sasa mimi nipo na mimi ndo mjanja kuliko kitu chochote. Tutakaa na madiwani wangu, wako vizuri. Wakiamua jambo lao wako vizuri sana.
Tutakaa na madiwani wangu, tutakaa na chama, tutakaa na mkurugenzi, tutakaa na mstahiki meya na naibu meya, tutatengeneza mbinu mpya za kuleta mapato Kigoma mjini bila kuwabuguzi wananchi, na hiyo ndio itakuwa njia yetu bora 2030. Mtashangaa tunapita bila kupigwa. Kigoma oye! Nawapongeza sana naibu meya na pamoja na mstahiki meya kwa ushindi wa leo, na Mungu awajalie. Na waomba sana hicho cheo mlichopata kisiwape mbawa kikawapa kiburi mkawadharau madiwani wenzenu ambao hawana nafasi. Tendeni haki. Mimi mara nyingi nitakuwa katika kuzurula kutafuta hela za wananchi wangu. Mimi nimeahidi vitu vingi vigumu huko nje, kwa nitakuwa na haha, naamini huku nyuma nitakuwa na watu sahihi ambao wanaiendesha halmashauri vizuri. Kwa mfano, nimepigiwa simu nyingi sana za wananchi wanalalamika watoto wao hawana hela kuwapeleka watoto wao chuo. Leo hii ninavyoongea na nyie, kuna mtu amekubali kutoa zaidi ya milioni 53 kwa ajili ya kuwalipia vijana wetu ambao wanataka kwenda chuo. Kwa hiyo tutaenda kutangaza, tutaenda kuwatangazia wananchi ambao wana watoto wao wamekosa hela, mwananchi kwa hali moja au nyingine kumpeleka mtoto chuo na mtoto amefaulu vizuri. Sisi kama mfuko wa mbunge kupitia wadau tutaenda kuwachangia wakina mama, kuwachangia wakina baba ili watoto wao waweze kwenda chuo. Hiyo ndo kazi ya mbunge mliomchagua. Nawapenda sana wananchi wa Kigoma mjini, nawapenda sana madiwani, na kuheshimu sana mkurugenzi, na kuheshimu sana mzee wangu. Mimi nakuamini utaenda vizuri. Sawa? Mimi ni mtu wa digital. Kwa hiyo usiharibu. Oso baba, wewe piga kazi ndugu yangu. Tunajua watu wa digital tutabishana kwenye mtandao, lakini mimi naamini tuna jembe ile. Mstahiki meya, shirikiana vizuri na mkurugenzi. Hakunaga manispaa inayokwenda kwa magomvi ya kurumbana na mkurugenzi ile ile, hapana. Ukiona vimekushinda vya mkurugenzi, niambie mimi. Mimi na aliyemteua mkurugenzi tunaongea. Sijui kama unanielewa vizuri. Uone amenirudisha mara mbili mbili hapa. Mimi na mama tunaongea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mama anataka kuona maendeleo ya mji huu, anataka kuona pesa anazoleta zinaleta matokeo chanya kwa wananchi, anataka kuona kila anachokifanya kwa jema kifike kwa wema kwa wananchi wa Kigoma mjini.